Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji, na ni furaha yetu bado uko nasi. Kumbuka tunazungumzia swala hili zima la kudumisha umoja na upendo katika familia, na leo tunakupatia sababu ambazo zinapelekea pengine watu kwenye familia hawapatani, ndugu baina ya ndugu, dada baina ya dada, au pengine shangazi na shangazi hawapatani, ama wakwe hawapatani, wake wenza hawapatani, mambo kama yale ambayo yanafanyika kwenye jamii ndio ambalo tunazungumzia siku ya leo hapa ndani ya studio kwa usaidizi na mgeni wangu ambaye ni Reverend Savali upande wangu wa kushoto hapa. Na kabla tulikuwa tumechukua mapumziko, Reverend, ulikuwa unanieleza kwamba wapo watu ambao wanapenda kudandia huku mtaani, watu wanasema ni kudandia, ama pengine kwenye jamii, pengine kunaweza kuwa na shughuli ya muhimu, watu wameambiwa waje pamoja, lakini yeye anasonga nyuma kidogo, aplay ile role vizuri kama inavyotakikana pale, ukawaita hawa ni parasites kwa lugha ya kueleweka kwa urahisi.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Je, tuwasaidie vipi watu kama hao?
Hao watu wa parasite, wakati mwingine ni wapewe majukumu, wapewe majukumu.
Naam.
Kwa mfano, nimetoa mfano ya kwamba kama wale ambao hulegeza mikono nyuma wakiona jamii yake inalishwa vizuri, na mostly maeneo yale ambayo tumekaa katika extended family, kuna yule anaregesha mikono nyuma a support.
Naam. Ndio.
Sasa kama kuna hiyo, na yeye ni apewe siku yake, aambiwe kama siku fulani ya fulani na fulani, na wewe tutakula chakula chako kiwe umetafuta na familia yako siku fulani.
Naam. Wewe? Ndio. Bila shaka.
Akishapewa majukumu, akionekana kwamba yeye bado ni mlegefu, sasa mimi ni kile naweza kushauri ni kwamba yeye agawe chungu chake, atengwe pale, kama ni wale wanakula pamoja, yeye na jamii yake wapewe chumba chao, wapike huko.
Ndio. Bila shaka. Ndio. Bila shaka.
Kama watakula ama watakula hatajua, kwa sababu mwanaume usipompa majukumu yake na akajukumika, ama mke hataelewa.
Utajua mwenyewe. Naam.
Kuna watu ambao hutumia wengine vibaya hata katika jamii.
Bila shaka. Bila shaka.
Hata naweza kuwa nikiongea hivi, kuna mmoja ananiangalia anasema yule reverend anaona kama ananiona mimi, lakini shida iko sana kwa jamii.
Ndio. Bila shaka. Shida iko sana. Lakini sasa mtumishi, watu kama hawa tutawaambia vipi? Unajua wasiwasi wangu ni kwamba ndio vidole havitoshani kama ulivyotanguliza kusema. Na huyu tunataka pia awe part and parcel ya kile ambacho tunakifanya. Tutamweleza vipi kwa uzuri kiwango ya kwamba asione ni kama tumemuona ni kama yeye ni parasite?
Okay, vidole havitoshani, lakini kila kimoja kina kazi yake.
Ndio. Bila shaka.
Si likiumbwa hivi tofauti, ni hiki kionekane kina bidii yake na hiki na hiki na hiki, hata kama hiki hakitafikia, lakini wale tunasema ni kupe ama ni parasite, wao wananyonya damu ya wengine tu na hafanyi kitu chochote.
Ndio. Naam.
Sasa yule mtu nimesema anaweza tengwa akae kivyake, ama anaweza itwa akaelezewa ule ujanja wake. Maana wengine si kwamba hawana pesa na si kwamba hawezi toa, wengine ni kwa sababu ni wagumu ama wanatumia ujanja.
Naam. Bila shaka.
Kwa sababu hata wewe unaweza kutembea na mtu mkaingia kwa hoteli na siku moja aliambiwa wengine waliingia kwa hoteli wakakula, kaambiwa sasa tutoe kila mtu kitu tulipe.
Naam.
Mmoja akasema hana kitu. Kwa hivyo alipoenda kujisaidia ile pochi ikadondoka ikaingia kwa hiyo shimo. Sasa akapiga kelele ati ilikuwa na 3,000 4,000 na wewe umesema una.
Na amesema hana kitu.
Kwa hivyo tukueleweje?
Bila shaka.
Kumaanisha kwamba ulikuwa nacho lakini hutaki kitumike, ama ulikuwa nacho lakini unataka kutumia zile vyetu.
Naam. Naam. Bila shaka.
Na hiyo tatizo iko kwa jamii, na hiyo wakati mwingine huchangia watu kutengana, kwa sababu naonekana nabebeshwa mizigo mimi peke yangu, na yangu ikija hakuna mtu anabeba.
Ndio. Mtu ananibeba. Bila shaka.
Kwa hivyo inakuwa ni shida.
Naam. Na kuna hii sampuli ya watu ambao pengine Mungu amewajalia kwenye familia, kuna wale ambao Mungu amewajalia kidogo wako nazo. Nafikiri unanielewa.
Nakuelewa?
Na pamoja na kwamba yuko nazo hataki kusaidia, sijui ni hataki, hapendi, ama ni mbaguzi wa kusaidia. Hao nao tuambieje?
Okay, kuna watu katika jamii wanazo, kama ni fedha, kama ni mali wanayo, lakini kimaumbile ni wagumu. Na nimewahi gundua kuna watu wagumu si kwa sababu hata wengine ni wagumu mpaka kwao wenyewe.
Yaani mtu ni mgumu mpaka kwake mwenyewe, si kwa watu wengine.
Naam.
Anaweza tembea mjini akahisi njaa na hawezi ingia kwa hoteli akatumia hata 300 akakula, akatumia fedha yake.
Sije kawa tuona mtumishi, unajua waona vitu rohoni.
Sijui mwingine anaweza kuchapa mguu kutoka mbali kwa sababu ameambiwa hiyo gari ni shilingi 50.
Naam.
Sasa hataki kutumia ile fedha, anasema ni budget anafanya, lakini ni mgumu kiasi ya kwamba anaweza umia yeye mwenyewe.
Naam.
Kwa hivyo kama ni mgumu kwake na pengine ni mgumu kwa familia yake ama kwa watoto wake, usitarajie mtu yule awe anaweza kuwa mkarimu kwa watu wengine.
Naam. Naam. Hakika.
Yule kiyeye mwenyewe ni njiwe ya kivyake.
Naam.
Na mimi nikisoma, tushasoma na wengine wa design hiyo.
Ndio.
Mtu mnaweza kaa wiki nzima, wewe kila lunch unamnunulia, kila masaa unamnunulia wiki nzima, na hakuna siku atasimama anunue.
Ndio.
Lakini kutuma akiambiwa nenda ukalete kitu fulani, ako mbio sana.
Bila shaka.
Lakini yeye mwenyewe kutoa kitu, na hao watu kwa jamii wako, na kuna watu wameumbwa hivyo.
Naam.
Kwa hivyo kama wengine ni maumbile yao, hakuna njia atawabadilisha, kwa sababu akiamua yeye hatatoa, utamfanyaje?
Ndio. Bila shaka.
Akiamua kuna jambo kwa jamii na hata simama.
Naam.
Na kuna wale ambao hucheza kitu inaitwa victim, yaani siku zote anakaa hana
Anategeshea.
kila siku hana kitu, lakini kukitokea njanga ya kwake unasikia kuna kitu amefanya.
Naam.
Sasa unashangaa huyu mtu. Kwa hivyo kuna wale watu naturally maumbile yao ni wagumu.
Ndio. Wagumu. Bila shaka.
Lakini pia ule ugumu unaweza pia mtu akaamua kubadilika, kwa sababu ulichagua kukaa ngumu ngumu, unaweza ukachagua kuwa mkarimu.
Naam. Ndio.
Nafikiri hapo umenielewa.
Nimekuelewa vizuri.
Hao watu wako wameumbwa hivyo, tunaweza tafuta kuwasaidia.
Naam.
Mtu mkarimu hata akiwa na shilingi 10, unaweza kuona anaweza kupata shida ya mtu na akatoa hii 10 akampa, na yeye akabaki bila.
Bila shaka. Na hivyo ndio nafaa iwe.
Inatakiwa iwe hivyo.
Naam.
Wewe kama una moyo wa ukarimu, unaweza ona tatizo ya huyu ya kwamba na wakati mwingine anaweza kukusukuma hata wewe ukaenda kukopa, na ukijua mimi na uwezo naweza nikalipa, ukakopa ukamsaidia yule kwa sababu umeguswa na ile shida.
Naam. Bila shaka. Naam.
Unajua watu wana changamoto hata kwa hizi jamii zetu, watu wana changamoto hata akikuelezea. Kwa mfano wewe unafanya kazi na yule umeona pale kuna mtoto amefaulu vizuri masomo na anataka kuendelea mbele, na wewe uko pale, anaweza kuwa mzazi wake hana uwezo ule, lakini wewe una uwezo hata wa kwenda kuchukua loan kama una moyo wa ukarimu, na ukasema nitasaidia huyu mtoto asonge mbele.
Naam. Hawezi. Lakini naam. Lakini mtumishi, ndio hata mimi nimewahi tangamana na visa kama hivyo huko nje. Lakini huo mfano ambao umetoa, nikikupatia swali kutokana na huo mfano wako, ndio kwamba umesema mtoto wa fulani amepita vizuri, anataka kwenda pengine chuo, niende nikamchukulie loan.
Wakusaidia.
Wengi wanasema kwamba kuna ile tabia kwamba watu hawana shukrani. Utamfanyia mtu kitu na akose kukushukuru, aje pengine akudharau wewe kama mjomba wake ama kakake mkubwa. So unaamua tu acha kila mtu apambane na hali yake. Huoni watu kama vitendo kama hivyo ndio vinatusukumia mpaka tunakuwa na roho mbaya kiasi hicho?
Sasa huo nao sio binadamu, kwa sababu usifanye kitu ukitarajia yule mtu haja kuambia asante. Hiyo kwa akili zetu huwa nikikufanyia kitu kama mwanadamu wa kawaida natarajia unipongeze, pengine unisifu, kama si fulani, lakini kulingana na njia za Mungu haitakiwi hivyo.
Ndio.
Haitakiwi upongezwe, inatakiwa wewe utende mema kwa sababu unatarajia Mungu naye akupe thawabu.
Naam.
Kwa sababu hivi nasema haya maneno kwa nini?
Naam.
Maana wengi tumekosa kusaidia watu kwa sababu tunatarajia watugeukie, watuambie asante.
Ndio.
Lakini unaweza kuwa mtu ambaye unasaidia watu na upigi sauti, na wewe ukiangalia kile kizuri unaweza ukafanyia mtu leo, kama kwa mfano mtoto kama yule, itakuwa ni vizuri kweli wewe anakuita angol ama anakuita baba mkubwa, na yeye amekosa kusoma ama amekosa kuendelea college na una pesa, kama una utu, kitu kile kinatakika kwa yule mtu. Mimi kuna kitu wanasema, you need only to add value kwa maisha ya mtu.
Naam. Naam.
Ukishamwekea value umemsaidia, hata asipokuja kukupa shilingi, shukuru Mungu umemsaidia, umemsongeza mbele.
Tenda wema nenda zako.
Yule aliimba akasema hivyo, ijapokuwa sijui kama ni kifungu kimeandikwa kwa Biblia.
Bila shaka. Kwa hiyo yule anayetaka kusaidia yeye asaidie mali anaweza.
Ukitaka kusaidia mahali unaweza na vizuri, ndio unaona okay.
Sasa mtumishi, wajua tunamzungumzia yule ambaye anasaidia. Je, tumzungumzie yule anayesaidiwa?
Yule anayesaidiwa, nimekuambia usitarajie aje kukupongeza ama aje kukuambia asante.
Naam. Ndio.
Wewe jua ulimsaidia, kwa sababu Yesu kuna siku aliwakemea akawaambia, ikiwa mtasalimia wale wanaowasalimia mumefanya zaidi. Ikiwa mtatendea wema wale unajua kesho atakutendea, utakuwa umefanya zaidi ya yule mwingine ambaye hana ufahamu huo, utakuwa hujafanya zaidi.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo tendea yule hata kutendea kitu, saidia yule ambaye hata kupongeza, hata kama ni adui msaidie, hata kuambia asante, hata unaweza kumsaidia akakutukana, lakini wewe jua umetenda wema, na Mungu ni mwema kila, kila wakati atakusaidia na mambo mengine.
Naam. Naam. Naam, bila shaka. Naam. Naam, atakusaidia na atakubariki.
Yeah.
Nafikiri mpenzi mtazamaji unapata vizuri haya ambayo tunayazungumzia hapa, na pia kama uko na kalamu na karatasi, wanafunzi wazuri ni wale ambao wanaandika short notes kama alivyosema mwalimu wangu. Lakini sasa mtumishi, kuna jambo ambalo linatokea hapa. Tuzungumzie jinsi ya kuishi na mashemeji zetu na extended family. Maanake hapo ndo kuna kazi. Kuishi katika mazingira ya extended family, kuna mambo mengi ambayo yanatokea pale. Unapata hata kuna makazi za wajuani, hata kwa majina. Unakutana na mtu unakwambia huyu ni kazini yako, unashindwa, okay, tulionana wapi? Hatujuani, mamako ni fulani, ndio basi, na imeishia hapo. Is that the way we should live?
Kulingana na vile mambo yamebadilika na vile hali ya maisha imebadilika, unaweza kuta ya kwamba hatutajuana.
Ndio. Ndio.
Unajua watu wanajuana wale wako wachache.
Ndio.
Mimi jamii ile nimetoka ya babu yangu, kuna watoto hata ni wa familia siwajui, na wao hawanijui.
Naam. Ndio.
Kwa sababu gani? Tuko wengi kiasi ya kwamba mimi nikiwa niko upande huu wa Mombasa na yeye yuko upande mwingine wa sehemu nyingine ya nchi ya Kenya, tunaweza kuwa hatuonani.
Naam. Ndio. Naam.
Na siku ile nimeenda huko nyumbani na yeye alikuwa huko mwezi uliopita.
Ndio.
Na hata ukisema tutaitana kama jamii tuketi tuongee, na sisi tuko zaidi ya 4,000, tutakusanyika wapi?
Ndio. Bila shaka.
Nao watu utawaletaje?
Ndio.
Kwa hivyo wengine huwa tunakutana, anajaribu kuelezea mimi ni wa fulani wa fulani wa fulani wa fulani, ndio mwisho najua oho, huyu anatokea mahali fulani.
Naam. Fulani.
Kwa hivyo kulingana na vile, kwa sababu zamani watu walikuwa wanakaa maeneo mamoja kwa sababu hakukuwa na hizi mbio za kutoka kwenda kutafuta kazi.
Ndio. Naam.
Watu wengine walikuwa ni wakulima, wafugaji, na walikuwa hawana mambo ya kusoma kwenda mbali na mbali.
Ndio.
Kwa hivyo kulikuwa hakuna hizo mambo. Hata niliona tukikua tukiwa vijana tu wakubwa, lakini wote tuko maeneo haya.
Ndio.
Lakini saa hii ukienda kama huko mashambani, huwezi pata mtu amemaliza primary na kuendelea ama secondary na kuendelea, umpate huko.
Ndio. Naam.
Utapata ameenda mjini, mwingine ameenda huku, mwingine ameenda kule.
Naam.
Unajipata uko peke yako.
Bila shaka. Naam, sasa tuzungumzie kutafuta suluhu. Naam. Na kuna swali hapa ambalo nitaliuliza, lakini kwenye kutafuta suluhu mtumishi, ndio tumeelewa kwamba familia yetu kuna jinsi ambavyo hatukai vizuri, upendo umefifia, pengine kuna makundi baina yetu. Tunaanzia wapi kutatua tatizo na kurejesha ule upendo tena?
Kuanzia kutatua katika nyinyi, katika hiyo jamii hapakosekani mmoja anaweza kuwa anaweza sikilizwa na wale wengine.
Naam. Ndio.
Yule ambaye anaweza akasikilizwa na wale wengine anaweza itisha mkutano.
Zuia hapo mtumishi.
Yazuia.
Ni lazima awe yule wa kwanza, mzaliwa wa kwanza kwenye familia.
Mimi sijasema mzaliwa wa kwanza, nimesema panaweza kuwa pana moja sauti yake akiongea wale wengine wanaipokea.
Ndio.
Unajua kuna mtu anaweza kuwa mzaliwa wa kwanza na yeye anaweza kuwa hata ndiye amesababisha ile shida.
Naam.
Kwa sababu kuna wakati mwingine mzaliwa wa kwanza anajipiga kifua na anasema mimi ndiye baba.
Mtumishi atafuta vita na wazaliwa wa kwanza.
Sasa wazaliwa wa kwanza si mimi nimetafuta vita nao. Hata kwa Biblia wengine ulipata yule mdogo anakuwa ndiye mkubwa.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo ishatendeka.
Naam.
Kwa hivyo hata ikitendeka kwenu na kwetu haina shida. Sasa yule ambaye kwa ile familia anaweza kuwa na ufahamu, anaweza waita, na pengine akiwaita akatafuta sababu ya kuwaketisha.
Ndio. Ndio.
Kama kwa mfano anasema tunaitana nyumbani, kuna jambo limetendeka, ama nimewaita tukule chakula cha pamoja.
Ndio. Ndio.
Sasa wakija pamoja, ndio anaweza kuwaelezea kwamba kulingana na vile nimeona ndugu zangu hatuendi vizuri, wake zetu hawaendi vizuri, na kama ndugu hawaelewani, uelewe watoto hawezi elewana.
Ndio. Naam. Vizuri. Maelewano bila shaka.
Na kama watoto hawaelewani, ujue wale wamama hawezi elewana.
Naam.
Kitu kile watakuwa wanavaa ni ile mask ya kufunika uso, lakini huku ndani ya mioyo hawapatani.
Ndio. Hawapatani. Naam.
Lakini sasa ndugu mwakiketi wakuje waongee na wapatane, wale wamama utaona wakipatana na watoto wakipatana. Mifurugu nyingi kwa jamii ni kwa sababu sisi ndugu hatujaleta wale watoto wetu pamoja, lakini nategemea mtu yule ambaye kwa hiyo jamii anaweza akasikilizwa na wale wengine na akawa anaheshima, akiongea maneno yake yanapokelewa na anaheshimiwa.
Naam. Pamoja. Naam. Naam. Anaheshimiwa.
Huyo mtu ndiye anaweza kuwaleta pamoja na wakazungumza.
Ndio. Naam.
Na kama huyu mmoja anaona wao wakiwa pamoja hawezi patana, hawakosi mtu ambaye ni baba mkubwa, baba mdogo, mjomba, shangazi, babu, wakamuhusisha kwa hili jambo, kwa sababu njia ya kutatua matatizo na faragha inakuja pale watu wanaketi, wanaongea, wanazungumza, wanaelewana.
Naam. Ndio. Bila shaka.
Yes.
Mtumishi, nitakuwa na kitu ambacho kinajitokeza hapo, lakini kuna swali hapa kutoka kwa Clinton anauliza, sisi huwa tumejaribu kukaa, lakini wakati wowote tunapokaa hatuishi kuyamaliza.
Aha.
Wengine hupigana hadi kushikana mashati. Kwa hiyo swala la kuketi pia lina kibarua, manake tutaketi ndio, lakini kama anavyosema mtazamaji hapa kuwa hawaishi, mkutano hauishi bila mashati kushikwa.
Okay. Hiyo hutokea. Clinton, hiyo hutokea. Mnaweza mkaitana na mkipata nyinyi mmeitana ni ndugu ama watu wa jamii moja na muelewani, nyosheni mkono mpate mwingine ako mbali kidogo, ana heshima, anaweza pia akawasaidia.
Naam.
Maana kama sisi wawili tukiongea hatutapatana, tutapigana, hatuna haja ya kuketi tuongee.
Naam.
Ni tupatafute mtu ambaye atakuwa mediator katikati yetu wa kutupatanisha.
Ndio. Bila shaka.
Na hii maneno tushaona hata inchi na inchi wakikosana, taifa hapo kwao, na waone wakizungumza, wanaleta mtu katikati ambaye ana hekima tofauti, akajaribu kusikiza upande huu na upande huu, aegemei.
Naam. Naam. Aegemei.
Maana ukileta mtu yule anapendelea ama amenunua chai itasumbua.
Naam.
Kwa hivyo ulete mtu ambaye anasimama na haki, akiamua wewe uko makosa na uelewe uko makosa na ukubali kusamehe na kuachilia, utaona mnasonga.
Naam. Naam. Ni makosa. Naam. Bila shaka.
Maana kukosana kupo katika jamii, kupo.
Kupo. Na unakubali mtumishi, sijui kama naomba unieleze. Amani haiji incha kwa ila kwa ncha ya upanga. Kwa hiyo ile kushikana mashati husaidia kuleta pia amani.
Siamini mashati ile, siamini ile ya hiyo ni msemo.
Naam. Ndio heshima iwepo.
Huo ni msemo wa wasemi wanaosema amani haiji kwa ncha ya upanga.
Naam. Naam.
Huo ni msemo wanaosema, lakini kulingana na Biblia, njia ya kutatua conflict inaeleza ya kwamba kama umekosewa na mmoja, mwendee huyo mweleze, na kama hata kuelewa, chukua ndugu wengine wawili watatu, na kama hao hata kuelewa, basi chukua kanisa.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa tukirudi kwa hii jamii yetu, maana familia ile tunaongea hapa ni extended family.
Ndio.
Mshaongea kama nuclear family mkakosa kuelewana, songeni hatua.
Ndio.
familia ya babu, nendeni kwa wajomba. Katika hao watu wote kitambo muongee, hamutakosa suluhisho.
Bila shaka mtakosa suluhisho. Lakini sasa mtumishi, wakati ambapo tunazungumzia hivi, tuelewe pia kama ni mbegu mbaya imeweza kusambaa kwa generations kadhaa, inaweza kutibika na ile mbegu ikafa.
Hamutakosa suluhisho. Aha. Ile mbegu inatibika. Njia moja inaua ile mbegu mbaya ni mmoja katikati yao akimjua Mungu na akipata wokovu.
Okay?
Mtu mmoja katikati yao akiokoka na asimamie Mungu vile namaanisha, wale wengine wataanza kugeuka polepole, kwa sababu huyu mmoja ameokoka. Kitu cha kwanza, kama na moyo safi, atawaonyesha maisha vile watu wanaishi.
Ndio.
Unajua wengine wanafanya kuishi, lakini hawajui maisha mazuri yale mtu akiwa ndani ya wokovu, ndani ya Yesu, hajui maisha mazuri kama yale.
Naam.
Maana mimi nimeona, mimi nilipookoka nimeona nilipingwa, lakini leo kila jambo, hata nikifika nyumbani na kuwe kuna jambo inataka kuongelelewa, mpaka waseme Reverend, sema twakusikiliza.
Naam. Naam.
Na wengi ni wakubwa zangu.
Naam.
Kwa hivyo unaona hata kama walikuwa wanakorofishana, nikiwaita ni kuwaketisha, wataangalia waseme na ni kweli, kwa sababu mimi siwi bias.
Naam.
Ati nilemee upande huu, ati nilemee, ati wewe umenipa sima na kuku na yule amenipa chai rangi, ati niseme huyu ni.
Naam.
Kwa hivyo hiyo inaweza saidika katikati yao wakija wakimjua Mungu.
Naam. Kwa hiyo painuke mmoja.
Painuke mmoja ama wainuke wote waokoke.
Bila shaka, bila shaka.
Yes.
Mtumishi Jefwa anasema shalom. Shida ni kwamba watu huwa hawapendi kuambiwa ukweli, haswa wale wa familia karibu. Hawapendi kuambiwa ukweli.
Jeff anasema hivyo. Na unajua nao ukweli ndio utakuweka huru.
Kwa hiyo kama tuseme mjomba ana roho mbaya, twende tumwambie peupe mchana.
Sasa unajua si wewe utamwambia. Unajua kuna njia ya kueleza mtu hata kama ni mbaya.
Ndio.
Kuna njia ya kupitia ukaongea kimavumbo na ama mkaitana na mkasema wengine wetu katikati yetu hapa tupo.
Ndio. Ukiambiwa wataje.
Sasa utaji direct, unasema katikati yetu tunaona kuna watu wanaishi na chuki, na kuna watu wanaishi kwa njia ya kutosamehe, na kuna watu ambao wanachukulia wengine vibaya.
Naam. Ndio.
Unajua umeongea general, hujataja mtu, kwa sababu ukitaja mtu wewe ambaye unasema taja, nikikutaja nikisema ni wewe
Naam. Ndio nirekebike mtumishi.
ndio utarekebika. Kwanza utainua vita, utaanza kuniambia thibitisha, lakini sitaki utaje mtu, ongea general.
Ndio. Naam.
Wakati mwingine kuna tatizo
Lakini sasa mtumishi, tunatatua shida na tumejua fulani ndo mwenye shida. Unasema tuongee general. Hapo tumesaidia vipi?
Tumesaidia kama yeye anaelewa. Unajua jambo ikiongelewa, hata ukisema hapa kwetu kuna mwizi, kuna vitu huwa zinapotea, masufuria inapotea na viatu zinapotea zikiwa mlangoni.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo inaonekana katikati yetu kuna mwizi. Mwizi anajijua, huwa anajua, si ndiye alienda na sufuria na si aliuza viatu?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo anajielewa, wakitaja mwizi ni mimi, hakuna mwingine mwizi, ni mimi.
Ndio.
Kwa hivyo kama wakitaja mchoyo utajielewa, mimi nimetajwa, ijapokuwa sijatajwa jina langu, lakini ile kazi yangu imetajwa.
Bila shaka. Imekatajwa.
Kwa hivyo yule mwenye hekima hatatafuta njia ya kubadilika.
Ndio. Bila shaka.
Yes.
Kwa hiyo hata kama pengine kama anavyosema, kama ni kusema ukweli, kuna mbinu ya kusema ule ukweli.
Kuna mbinu ya kusema ukweli.
Ndio.
Ikiwa kwa mfano ni watu wamekosana wawili, sasa hapo ndio ukiwa unatatua unasema, wewe hapa kile uliongea hukuongea vizuri, na wewe vile ulijibu hukujibu vizuri, ulienda makosa hapa.
Ndio, ndio. Naam. Ndio. Na kuna bila shaka. Naam.
Maana hao ni watu, lakini ni shida iko katikati na kuna mtu kwa mfano
Naam, kwa dakika moja. Naam, bila shaka.
niseme ni baba yangu ndiye ana hiyo tatizo, nitamface mwambie, we baba umchoe, utamface.
La hasha.
Lakini utasema hapa katikati yetu, kwa hii jamii yetu kuna watu wachoyo sana,
Ndio.
na hata kama kuna mchawi Tuseme umejua kuna mchawi, utasema hapa katikati yetu kuna mtu anaroga wengine.
Ndio.
Na alafu useme siku mchawi atapatikana. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Kwa hivyo unaongea tu design hiyo.
Naam.
Yeah.
Bila shaka mtumishi, kwa kumalizia, manake yapo mengi hatuwezi ya kuzungumzia yote.
Yeah.
Nafikiri yale ambayo tumeagusia ya muhimu sana. Yupo mtazamaji ambaye pengine anahisi anataka kuleta utofauti katika jamii yao na anahisi pengine huu mmoja nataka niulete sasa, na ameinuka kama ulivyosema yule mmoja, unaweza mshaurie vipi? Na hilo swala la kusema kwamba naleta umoja na upendo sio jambo rahisi, linahitaji mambo mengi. Unaweza mshauri vipi kwa dakika moja?
Okay, yule mtazamaji ambaye anaona vile tunaongea ni kweli na jamii ziko hivyo, hajue si jambo rahisi kuleta wale watu pamoja. Jambo la kwanza anahitaji amuombe Mungu ampe hekima, ampatie ufahamu na ampe kibali cha kuendea lile jambo.
Yes.
Na unaweza usiite watu wote, lakini unaweza ukaanza na wawili watatu.
Ndio.
Mkishakubaliana wale wawili watatu, kuna hii tatizo tunataka tukatatua, mkaita mwingine na mwingine, na mtaona ya kwamba mumewafikia wale ndugu zako, wale jamaa zako, wale watu wa jamii. Mtaona umewafikia kiurahisi, lakini ujue litachukua muda, na wakati mwingine watakuongelea maneno ambayo sio, na wakati mwingine utavunjwa moyo, lakini kwa sababu una determination na kuna kitu unalenga ukitengeneze, utachukua hatua polepole na Mungu atakusaidia kurekebisha.
Naam. Bila shaka.
Yeah.
Na Mungu ataweza kukusaidia. Asante sana mtumishi kwa kuweza kufika, na asante sana kwa wasia wako, ni muhimu sana. Na kila siku mpenzi mtazamaji, mambo kama haya ambayo yanafanyika pale kwenye jamii ndio yanatufanya sisi tunaketi hapa kuyajadili kwa njia moja au nyingine, ili tuweze kukusaidia wewe pia pale nyumbani. Na ningependa kukushukuru kwa kuweza kukaa nasi tangia tulipoanza hadi tamati wa sasa. Na pia ningependa kushukuru wale wote walioshiriki katika mazungumzo haya ambao wametutazama, na pia wale ambao wameweza kututumia jumbe. Nakumbuka pia yapo tunaondoka, ila pia unaweza tuma maswali yako na tutaweza kupeana kwa mgeni wetu ili aweze kuyajibu hapo baadaye. Lakini kutoka kwangu sina la ziada ila kusema pia asante kwa wale ambao wameshiriki kupeperushwa kwa kipindi hiki moja kwa moja, kwanza na wale wafundi wetu wa mitambo upande wa pili, asanteni sana, na tufanye hivi tena wiki ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri, na jina langu ni Shadrack Ogega.